Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ufahamu TV, durusu bora ama fununu bora la historia, tukidurusu kutoka hapa Lindi Manispaa. Na hiki ukionacho ndicho kivuko kinachovukwa na wakazi wa manispaa ya Lindi kuelekea eneo la mlima huu unaoona unaoitwa ama eneo linaloitwa Kitunda hapa mjini Lindi. Na hiki ndicho aina ya kivuko ambavyo wakazi wa mji huu wa Lindi wanavyovitumia. Ukistaajabu ya Musa utakuja kuyaona ya Firauni. Ni boti maarufu zinalojulikana kama MV Kumbukumbu. Ni boti ambalo linapatikana hapa mjini Lindi manispaa, lakini ni boti ambalo wakazi wa manispaa ambapo eneo la Kitunda ndilo wanaloitumia, na mwaka huu ni mwaka 2016. Endelea kudurusu durusu hizi zinazosimulia kupitia Ufahamu TV. Kupitia Ufahamu TV, kama hivyo unavyoliona boti ambalo linaweza kutoka katika stendi yake na kuelekea ama kuanza safari kuelekea huko ng'ambo ya pili. Kama hivyo unavyoliona linaanza kujongea taratibu. Boti hili linatumia mashine, lakini hapo utaona baadhi ya mabaharia wakianza kutoa nanga iliyokuwa ipo chini ya maji. Kama hivyo mtazamaji wa Ufahamu TV mtazamaji, ndo kama hivyo unavyozidi kuliona boti likiacha maji na kuelekea katika ng'ambo ya pili. Kwa mbali unaliona MV Kumbukumbu ikizama ikiacha maji kuelekea ng'ambo ya pili. Na hili ni boti lingine linalorudi kwenye ng'ambo hii na kuweza kutia nanga, lakini kwa wakati huu huwezi ukaona kama kuna abiria wa kurudi huku ng'ambo ya pili, lakini abiria wengi utaweza kuwaona ni abiria wa kuelekea eneo lile la Kitunda. Ndio kama hivyo boti hii inavyokuja kutia nanga upande huu wa NBC. Utaona mabaharia wakishuka katika boti hilo wakiweka ngazi, na boti hili limekuja bila abiria hata mmoja, wamekuja mabaharia wawili tu. Kama hivyo unavyomwona baharia wa kwanza ameshuka na yule ameshafika mchikavu huku, lakini baharia mwingine amerusha nanga na baharia mwingine anaokota nanga, anakuja kufunga kwenye kiguzo kinachotumiwa kufungia kamba hizo. Kama hivyo unavyomuona amekuja hapa eneo la juu kufunga. Ama hakika hivi ndivyo watu wa eneo la manispaa ya Lindi, kwa maana wanaovuka kwenda ng'ambo ya pili, ndivyo wanavyovuka kama hivyo unavyoona, na hapa hivyo unavyoona. Lakini hapa kwenye bahari hapa utaona kuna mashua hii hapa, utaona kuna mashua ambayo imekuja kutia nanga hapa, na nanga hii mara nyingi kutokana na hadha ya bandari yetu kujengwa, bandari yetu ndo kama hivyo ikiwa kwenye matengenezo hapo, kama inavyoonekana kwamba boti zinashindwa kutia nanga pale kwenye usawa wa bandari na kuweza kufanya shughuli zao za upakiaji na upakuaji wa mizigo. Endelea kuangalia Ufahamu TV, fununu bora la historia. Kama hivyo Baadhi ya wachukuzi wakiwa kwenye boti lingine hapa wakirudi ng'ambo ya pili huku katika kuchukua mizigo na kwenda kuipakilia kwenye mashua hii ambayo inatarajia kuondoka kuelekea huko Zanzibar hivi karibuni kwenye pembe ya bahari yetu hapa mjini Lindi. Nikusimuliaye ama nikuongozeaye kipindi hiki naitwa Abdulrasuli Muhibu. Kwa maana hiyo tukutane kwenye wasa na muda kama huu kwenye durusu fupi fupi ambazo zinahakisi zaidi na kusimulia historia ama matukio yanayoendelea hapa mjini Lindi. Kama hii unavyoona tena inakuja hapa boti jingine hili ambalo lilikuwa nakutajia limeenda pale kushusha mizigo na kuleta baadhi ya abiria upande huu wa kivuko hiki cha ng'ambo ya pili, upande huu wa eneo la NBC ama kivuko cha bahari kilichopo soko kuu la samaki eneo hili la bichi. Tukutane wakati mwingine muda na wasa kama huu kwenye Ufahamu TV, durusu bora la historia linadurusu kutokea hapa Lindi Manispaa.